Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kwa taarifa isiyo rasmi, wacha nikupe tu kwamba chimbuko la neno Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika, ilikuwa wazee wa Kichaga bana miaka hiyo wana katika mashindano yao. Hasa mzee mmoja akawa anamwambia mwenzake kwamba inabidi tusafiri tuelekee mpaka kule, kwa lugha ya Kichaga. Lakini sasa mzee akawa anasema da, Kilimanjaro, yani Kilimanjaro kwa maana ya kwamba kile kilima mbona ni mbali sana kule Kilimanjaro. Kwa hivyo sasa mzungu kutoka Ulaya huko akaja akafika akasema kwamba akakuta wazee wa Kichaga wakibishana bishana. Mzee mmoja anamwambia inabidi tuende kule kwa lugha ya Kichaga. Mzee sasa anamwambia Kilimanjaro, yani Kilimanjaro kwa maana ya kwamba kule ni mbali, da, kilima kile kule mbali sana. Sasa mzungu akashindwa kusema neno Kilimanjaro, akawa anasema Kilimanjaro, Kilimanjaro. Basi chimbuko la neno Kilimanjaro ndio likaanzia hapo, mlima mrefu kupita yote barani Afrika. Mimi nikufahamishe kwamba hii ni Gangana Info Channel, kama kawa as normal as usual, nice sauti na nasi tupo hapa na Zado Fashion. Bana jamaa atakuja kujitambulisha mwenyewe hapa ni kitu gani ambacho kimetufanya mpaka tukaweza kumtafuta kwa ajili ya kufanya naye exclusive interview. Ungana nasi pamoja kwa moja zaidi. Tumepata muda na kibali cha kuweza kuzungumza na wewe. Watanzania nataka wajue kwanza Zado ni nini na ni kipi hasa kikubwa ambacho kimesababisha mpaka jina brand Zado ikaweza kujulikana.
Maana neno Zado ni kifupi cha neno zawadi, ambalo ni jina ambalo alinipa mama yangu nilipozaliwa. Kwa hiyo ni jina ambalo naliheshimu kuliko majina yote. Ndio maana nikatafuta kifupi cha jina hilo nikajiita Zado Fashion. Na Zado Fashion ni brand au kampuni inayojishughulisha na mavazi. Yaani mimi ni mwanamitindo, najishughulisha na mavazi ya kiume na ya kike. Kwa hiyo na kazi zangu nazifanyia Moshi Kilimanjaro, jengo la Kibotala. Yeah.
Yes, mchakato ulikuwa mrefu sana kwenye mpaka likaweza kuwa brand Zado. Unajua kabisa kwamba haiwezi kuwa kitonga hivi kirahisi hivi kwamba mpaka likaja neno Zado.
Yeah.
Pengine ni changamoto gani ambazo umeziface mpaka sasa hivi kuweza kufika hapo ulipofika?
Changamoto nilizoface ni nyingi, lakini nilikubali kukabiliana nazo mpaka kufikia hapa nilipofika. Kwa hiyo kiukweli nilipambana, niliwahi uza mtumba, niliwahi fanya marathoni, niliwahi kuwa transporter wa kampuni tofauti tofauti hizi za utalii. Kwa hiyo yote hii ilikuwa ni njia ya mimi kutafuta mtaji, kufanya vizuri katika kipaji changu cha fashion design au mwanamitindo au ubunifu wa mavazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu alinipambania na hapa nilipofika nimefika kwa uwezo wa Mungu pamoja na kupambana.
Okay, Zado Fashion unajihusisha na nini hasa? Unashona zile nguo mwenyewe au labda kuna mtu anashona, wewe unakaa tu unampa maelekezo kwamba kata hivi, kata hivi, kata hivi, tengeneza hivi?
Kiukweli na design, nikisema kudesign nachora, yani baadaye nakata, nashona. Lakini pia ofisi yangu sasa hivi nina mafundi ambao wanafanya hivyo. Kishawapa michoro wanatengeneza kutokana na vile nitakavyokuwa nimedesign. Lakini mimi pia nafanya kila kitu, lakini pia nina vijana wenzangu ambao wanapambana kama mimi, wako ofisini tunasaidiana na kazi inaenda vizuri.
Vijana unao wangapi mpaka sasa hivi?
Vijana ninao watatu.
Vijana watatu na wote wanakula kokoto.
Ndio. Ndio.
Zado Fashion imekuwa platform ambapo umeweza kuajiri pia vijana watatu.
Ndio.
Kuna ugumu kiasi gani kwenye kudesign hizi nguo hizi?
Kiukweli kwenye swala la designing, mpaka ufanikiwe kwa hatua ya kushinda tuzo au uonekane wa tofauti, basi inabidi pia uandae kitu cha tofauti. Mimi naweza nikasema tu si kwa uwezo wangu, bali ni kama tu kipaji alinipa Mwenyezi Mungu, ambapo napenda kuangalia wenzangu wanafanya nini ndani ya taifa hili na mataifa mengi. Kwa hiyo baadaye nafikiria kwamba ni kitu gani ambacho kiko tofauti kati ya vitu vyote ambavyo nimeviona, na baadaye kukichora na baadaye kukiandaa kuwa kama nguo na kwenda kwenye mashindano kikaonekana cha utofauti mpaka kufikia kupata tuzo.
Wanasema fashion zinakuwa zinajirudia rudia.
Ndio.
Unakuta labda mtu alivaa nguo kwenye tamasha fulani ama kwenye jukwaa fulani, alafu baadaye labda ni Ulaya huko, sana sana zinatokea Ulaya, Marekani, wapi. Bana hii alivaa fulani labda Kim Kardashian kwenye jukwaa fulani, Au si alivaa nani labda sio kina Dolce and Gabbana, sio wametengeneza ile. Lakini mbona tunaiona tena Tanzania? Kwa hiyo maana like kama jamaa amefanya control C control V, vipi ishakutokea hii?
Naweza nikasema hiyo ipo, ila kinachofanya wewe uonekane wa tofauti au unafanya ubora zaidi ni kwamba kweli inaonekana kama aliwahi kuvaa msanii fulani au mtu fulani mkubwa, lakini utofauti lazima kuna vitu vichache vidogo vidogo unavyovibadilisha kuonekana hichi kitu ni cha tofauti, au aliwahi kuvaa fulani lakini haikuwa hivi, lakini mbona kama ni hivi, lakini uhakika kabisa hana, kutokana kwamba tayari ishakuwa na utofauti. Ule utofauti tu unaokupa wewe credit.
Na umesema kwamba unatengeneza hizo nguo. So unatengeneza za jinsia zote, za kiume na za kike.
Ndio, za kiume na za kike. Ndio.
Na nimeona pia umeshavalisha mamodels mbalimbali, umeshashiriki katika events mbalimbali, tamasha kubwa Tanzania la Lady in Red pia nimeona umeshiriki.
Ndio. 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 Ndio.
Pengine kuna nguo ambayo ushawahi kudesign ukasema hii nguo ndio imenitoa hii, ama katika nguo ambazo nimewahi kudesign baada ya hii nguo vijana siku wanasema hii imeenda hii.
Kiukweli ninachoweza kusema kwamba nguo zangu nyingi zinapendwa na sikuwahi kucount ni nguo gani, lakini kuna design ambazo pia ziliwahi kuonekana ni nzuri sana. Siwezi ku mention ni ngapi kwa sababu kuna nguo ambayo katika 2020 nilishiriki katika stage ya Swahili Fashion. Kuna suti nilitengeneza, lakini baadaye ya miezi kadhaa nikaona Diamond pia ameichukua kwa ajili ya kwenda nayo BT, ya ameitupia.
Ameitupia, amekwarua nayo mawingu kaenda nayo mbele.
Kwa hiyo ya
Okay, sasa nimeona pia katika moja kati ya interview ambazo umezungumza ushaifika Global, ushai kupita TBC pale kwa baba mzazi Dijaro Arungu, Papaso Master mwenyewe, lakini kwenye vyombo vingine pia umeshaipita. Unasema kwamba ukufanya vizuri kwenye masomo ndio maana ukaamua kuingia huko. Pengine ndoto yako mwanzoni ilikuwa sio hii.
Hapana, mimi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni nimeriski maisha yangu kufanya kazi zote ninazozifanya, lakini lengo na target yangu mimi ni kuja kuwa designer bora duniani na mkubwa. Yaani nilisoma kiukweli, sikufanikiwa kufanya vizuri shule, lakini haikuwa sababu ya mimi kutokufika napotamani kufika. Kaja nikawa nauza tumba, nimeuza muda mrefu, lakini still bado Buyuni, Maimoria, masoko kibao, Tengeru, Vimo.
Mbuyuni pale
Kwa hiyo yeah.
Tengeru, Arusha, hii Monini boda pale.
Kwa hiyo nikaja pia nikawa nafanya marathon, nimekimbia full marathon na half marathon.
Umekimbia full marathon, full marathon, half marathon.
Yeah, yote hiyo ni target ya kutafuta mtaji.
Sasa nimeshakimbia kule mara miaka mitatu kule.
Yeah. Uliwahi kuniona?
2019, 2020, 2021. Na nilikuwa nikimaliza pia.
Yeah, vizuri vizuri.
Okay, sasa mpaka sasa hivi umeshinda tuzo ngapi? Na nimekuona kwenye baadhi ya tuzo, sijui Marekani, sijui umeenda wapi, umeenda wapi.
Yeah, mimi na tuzo 5 mpaka kufikia sasa. Tuzo ya kwanza nilishinda Tanzania kwenye stage ya Swahili Fashion Week ambayo inamilikiwa na Mustafa Hassanali. Stage ya pili nilishinda na Zambia huko kwa stage kubwa ambayo inaitwa Zikomo Awards in Africa, iko Zambia, Lusaka.
Disco Awards. Umeshinda mara ngapi pale?
Pale nimeshinda mara mbili. Ya kwanza ilikuwa ni 2021 nilishinda Upcoming Designer, lakini tuzo nyingine ya pili ikawa ni 2022 Best Designer Africa.
Mwanzoni walikuwa kama upcoming, alafu baadaye ukawa sasa ushakuwa qualified, ushakuwa mtabi kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, kwa hiyo. Na tuzo nyingine pia nilishinda Marekani kwenye stage inaitwa Washington Seattle, iko Marekani Seattle.
Kuna jimbo la City Sound liko Marekani pale.
Ya Washington Seattle.
Ndio.
Yeah, na tuzo nyingine ndio niloshinda South Africa, Johannesburg, katika stage inaitwa Finishing Star Award.
Finishing Star Awards.
Yeah.
Nimeona na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, shamra shamra zilikuwa ni kubwa sana sana South Africa kule, ukiwa na crew ya TBC, Halid Aliganga na Paparazzi Kipara, naye akawa amenyakua Dijaro Arungu, Papaso Monster mwenyewe.
Inaitwa Shining Star, inaitwa Shining Star Award. Yeah. Yeah. Jiji Warungu. Yeah.
Bana, hii tuzo hapa inafahamika kama Shining Star Africa Awards 2023. Shining Star Africa Awards 2023, na Zado ameshinda kwa kipengele cha Best Star Fashion Designer of the Year. Best Star Fashion Designer of the Year, Zado Fashion, huyu ambao unamtazama. Bana, tuzo imeonekana ni ya kinyama sana, iko vizuri sana. Sasa Mr.
Yeah.
Zado,
Yeah.
ukiachana na Diamond Platinumz, kuna msanii yoyote labda ashawahi kukucheki? Bana Mr. Zado, mi nimependa sana maunyama yako, nataka univalishe. Au Wewe ushawahi kumcheki msanii? E bana, msanii fulani mimi natamani sana nikuvalishe. Hebu cheki maunyama haya hapa. Kwa la kwanza.
Nishafanya kazi na Nandy, nishafanya kazi na Bill Nass, ya wasanii kama hao. Kiukweli mimi niko Moshi, kwa hiyo ningekuwa niko Dar ningekuwa na uwezo wa kufanya kazi na wasanii wengi sana, sababu kazi zangu mimi naamini ni nzuri.
Hapo hapo kwamba ungekuwa upo Dar, ungekuwa unafanya kazi na wasanii wengi sasa. What if ukahamia Dar moja kwa moja au ukaamua kufungua branch? Sasa hizi tunaona dunia imekuwa ni kama kijiji. Unaweza ukafungua branch kubwa hapa Dar ikawa kama vile labda headquarters, licha ya kwamba umeanzia Moshi. Alafu Moshi ikabaki kama ofisi tu nyingine, second office au branch na maeneo mengine mengine, licha ya kwamba umesema kwamba pia unapata orders kutoka mikoa mbalimbali. Huoni kwamba ingekuwa ni target kubwa sana kwako?
Yeah, inawezekana, ni malengo, kwa hiyo tunaenda taratibu, nitafikia huko. Soon as possible, labda mwaka huu au mwakani mwanzoni, take branch pia huko.
Na umesema kwamba unapokea orders kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Pengine kwa nje ya mipaka ya Tanzania ni nchi gani ambazo umekuwa ukipokea sana order, na ni kwa wasanii au ni mamodels au ni waigizaji au ni watu wa kawaida?
Kiukweli ni watu wa kawaida, lakini nimepata Malawi napataga oda, Zambia napataga oda, na Marekani pia kuna baadhi ya wageni niliwahi kufanya nao kazi pia napata oda. Kuna Brazil pia na hizo nchi nyingine kama za Afrika ni kwa sababu niliwahi kushiriki mashindano huko nje, kwa hiyo niliwahi kuonekana, kazi zangu zikaonekana na watu walitamani kupata kazi zangu, kwa hiyo wananipigia simu wananiambia nahitaji kitu hichi au design hii ambayo ni ya kwako kwa vipimo vyangu, nafanya delivery.
Mashindano haya. Kwa hiyo kwa hapa Bongo ni mtu gani ambaye alikushawishi sana labda bana ni maunyama ya fulani yale tari sana, ambaye anakushawishi sana katika masuala ya fashion?
Sema kweli mtu ambaye aliwahi kuniinspire sana toka nikiwa mdogo ni Sheria Ngowi. Na kuna kipindi nilitamani hata kufanya naye kazi, kama ananisikia atakuwa anaelewa Zado kama Zado.
Sheria Ngowi.
Kuna kipindi kweli niliwahi kumpigia simu nikatamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo mtu ambaye aliwahi kuniinspire sana, anaenda vizuri na anafanya vizuri ni yeye, na madesigner wengine tu pia, lakini yeye ni the best na kipindi hicho, pamoja na Chua Fashion. Kwa hiyo madesigner wengine ambao wanafanya vizuri.
E bana, Sheria Ngowi, Uncle Zado Fashion anasema anatamani sana kufanya kazi na wewe. Zado Fashion huyo hapa kwenye kamera za Gangana Info Channel anatamani sana kufanya kazi na wewe. Tunajua msimu uliopita na msimu huu umetengeneza uzi wa Young Africans. Wewe ni wa kimataifa, wa ndani hapa. Zado anatamani kufanya kazi na wewe bana. Amekubali maonyama yako. Basi sawa. Sasa ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye kazi?
Msanii yoyote ambaye atapenda nifanye naye kazi nipo tayari, sababu mimi naamini tu kitu ambacho nakifanya ni kizuri.
Na kwa nje vipi huko? Hamna mtu yote ambaye amekuvutia pamba pamba zao huko nini nje ya mipaka?
Nje yako kibao, lakini ndio hivyo, tunaenda taratibu.
Ni kitu gani ambacho unakitamani ukitimize sasa hivi katika masuala yako ya fashion, ambapo pengine labda unaweza kuwa ushatimiza au unakitamani sana kitokee sana kwenye career yako ya fashion?
Yaani mimi lengo langu kubwa sana, natamani sana niwe na full management ambayo inanisimamia, ambayo itaniamini na kunisimamia kazi zangu niweze kufanya vile ninavyotaka kufanya, kwa sababu still bado ninapambana.
Bado unapambana.
Yeah. Kwa hiyo bado nasema najitafuta. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu, tokee kampuni au taasisi binafsi au mtu ambaye anaweza akaniamini, kaa chini tukafanya kazi, na mimi namwahidi sitamwangusha.
Hiyo imeisha hiyo mzee baba. Eh bana, hebu ngoja na mimi nishike kwanza bana. Sasa nikaenda mwakani na mimi nikaenda kule South Africa kama best upcoming presenter of Africa.
Yeah, inapendeza.
Hivi inawezekana eh?
Inawezekana.
Na mimi nakula mwewe kabisa ule.
Yeah, vizuri sana.
Mwewe gani ulikula? Kampuni gani?
Ile ya nilikula Kenya Airways.
Kenya Airways.
Yeah.
Niliona Lijaro pale wakati umepost picha wakati unakuja huku. Alicomment pale kwenye account yako ya Instagram. Umelipia nani?
Yeah.
Umelipia economy au umelipia nani ile class A sijui zile za matajiri zile? Ukamwambia brother, mimi nimetoa kibunda changu mfukoni.
Yeah.
Nimetoa kibunda changu mfukoni. Hebu tupe experience kidogo ya kwanza safari ilikuwaje kwenda South Africa, zile kukaa kwenye nani hoteli kule nani kwenye ile shamra shamra, afu kuna kidude mlipigiwa pale kwamba Samina mina waka waka hebu tupe experience kidogo imekaaje?
Inawezekana. Kiukweli naweza nikasema toka natoka nyumbani mpaka nafika South Africa na mpaka narudi nyumbani, kila kitu kilikuwa sawa. Ilikuwa kweli tulienjoy, nilipakia ndege vizuri, nikafika, tukapokelewa. Hoteli tuliochukua pia ilikuwa ni nzuri, ni classic sana. Transport Ilikuwa ni nzuri pia kutoka hotelini kwenda kwenye venue. Na baada ya hapo mashindano yaliishi, tukafika kwenye mashindano, tukawa kwenye red carpet, tulishiriki vizuri, video kile clip kama unaziona.
Umeona mmepiga tamina amina ile pale.
Yeah, kwa hiyo na tulipokea tuzo vizuri kwa ambao walishinda.
Umeona mmeenda Soweto, mmeenda Pretoria.
Yeah,
Kwanza umepiga picha kwa babu pale kwanza.
mapema sana. Tulifika pale kwa Babu Mandela tukamwambia mzee tumefika na tumekula tuzo mzee.
Piga picha kwa
Kwa hiyo
Umekula tuzo mzee. Mlipofika mmepiga picha. Baada ya kushinda tuzo mmepiga picha.
tulimwambia kabisa bana babu tumeingia bana nyumbani, tubariki bana tupate tuzo kwa sababu tumepambana sana mpaka kufika hapa kwako.
Basi
Tukamwambia tukishinda tu tuzo tutarudi hapa babu.
nimeona Gangana na mbwembwe. Gangana alipofika tu hivi alipiga picha pale.
Yeah.
Alafu katia caption inayosema babu nikichukua tuzo naileta hapa babu, narudi.
Narudi. Ni kila mtu alisema hivyo, kila mtu alisema hivyo.
Narudi hapa babu.
Narudi hapa.
Bana hatimaye mkawa mmefanikisha, mmerudi.
Yeah.
Mmeenda kwa balozi, mapokezi kwa balozi ilikuwaje?
Mazuri, tulifika pale kiukweli, kutana na balozi na timu yake nzima, tupokea vizuri, yani hatukuamini mapokezi yale. Tulikunywa vizuri, tukala vizuri, tukapiga story vizuri, akatupokea, akatuuliza baadhi ya maswali pamoja na timu yake, tukajibu vizuri na wakaahidi kutusapoti by any means tutakapokuwa tuko kule South Africa. Kwa baada ya hapo pia tuliagana naye vizuri, tukapata picha za pamoja, lakini pia alitupa usafiri wake tupeleke mpaka hotelini, na mimi pia nilikuwa naelekea airport, ndio usafiri wake pia ulinifikisha mpaka airport. Kwa hiyo kiukweli mapokezi ya balozi yalikuwa ni mazuri sana.
Hivi kule wakati mpo kwenye chuma ya balozi ile, kule kulikuwa kuna ving'ora au ni kama tu kawaida tu vile barabarani? Mnapigiwa king'ora?
Ile king'ora haipigwi, lakini gari sina ile, nadhani ile plate number ilikuwa inajulisha kwamba kokote tunapita tu.
Inajijulisha kwamba hii ni utawala au.
Yani utawala, na tulikuwa tuko very fast na tulifika vizuri kabisa.
Basi hebu jisifie kidogo hapo kwamba umeshinda tuzo na nini, afu pia utasema mawasiliano yako, location, ofisi ipo wapi, toa address kali watu ambao wanataka masuala ya fasheni, manga za fasheni bana, unyama kwa Moshi, wewe ndo Taita mwenyewe, lakini kwa Tanzania nzima hiyo ndo Taita mwenyewe. Kama wasanii unataka waje, product zipo zote.
Mimi ndo Zado Fashion, napatikana Moshi Kilimanjaro, ofisi zangu ziko jengo la Kibotawa na nimeshinda tuzo Best Designer Africa. Kwa hiyo nakaribisha sana kwa wale wote wenye kuhitaji design kali, nguo kali, event za matukio yoyote, karibuni sana Zado Fashion. Kwa hiyo napatikana Kibotawa, tena narudia kusema napatikana Kibotawa, Moshi Kilimanjaro, na namba zangu ni 06 26 14 86 08, 06 26 14 86 08.
Page ya Instagram.
Page ya Instagram natumia zado_fashion, zado_fashion.
Bana, mimi naitwa Nice Sauti ya Nanasi, presenter makini machachari kabisa kutoka Gangana Info Channel, na kuibia siri tu moja kwamba huyu jamaa nilisoma naye huyu. Jamaa mimi nimesoma naye ameshakuwa tuzo, mimi bado niko huku nakimbizana na mic na kamera, sema so case fresh tu. Mimi nakuahidi mwakani na miaka inayokuja huko, save the date mzee.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.